Sio kwamba usiwaze,
Doesn't mean that you shouldn't think, but you don't think of what he will say.
lakini usiwaze kitu fulani atakachokiongea. Na Yesu anatuambia watakapowapeleka mbele ya mashtaka, msifikiri fikiri, msisemeseme,
And Jesus is telling us, when they take you to court, do not think, do not say,
msiwazewaze, msioneone moyoni,
do not think, do not see in your heart,
msifikiri na msifikiri fikiri jinsi mtakavyojibu, kwa maana saa ile ile mtakapotaka la kusema,
do not think how you will answer. For the moment you want what to say,
Roho wa Mungu atasema ndani yenu.
the Spirit of God will speak in you.
Kwa nini asiwaambie tu Roho wa Mungu atawasaidia?
Why don't he tell them that the Spirit of God will help you?
Kuna kanuni za kumwachia Mungu afanye na kuzuia Roho wa Mungu asifanye.
There is principle to leave God to do it and stop the Spirit of God to do it.
Kuna kanuni za kuzuia Roho wa Mungu akuponye au asikuponye.
There are principles of stopping the Spirit of God to heal you or not heal you.